Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya chakula, wakulima kutoka kaunti ya Bungoma wameungana ili kuadhimisha na kupokea mafunzo ya kujiendeleza katika kilimo. Shirika la Solidaridad ambalo wafunza wakulima jinsi ya kuhifadhi mahindi na utunzaji bora ili kuwawezesha wakulima kuzalisha vyakula mbalimbali kupitia mahindi, imedokeza kuwa ilianzisha mradi huu katika maeneo bunge tatu kaunti ya Bungoma ili kuwapiga jeki wakulima kupata soko ya haraka ya mazao yao. Aidha, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni maji ni uzima, shirika hili limewapa mafunzo wakulima jinsi ya kukabili mabadiliko ya hali ya anga, kutunza na kuhifadhi mahindi pamoja na kuwapa soko wakulima wa mahindi.
Leo tunaonyesha wakulima maneno na mahindi from production, that is conservation agriculture. Tuko na tunaonyesha maneno na diversification, kupanda maharagwe, that is high iron beans, eh? Na ni njia mojawapo tu ambayo inaweza changia katika kuongezeka kwa chakula katika nchi yetu.
Tuko na wakulima 13,000 kwa sasa hivi ambao tumewarecruit wako kwa database yetu. Tunawafunza kutoka chini jinsi ya kuproduce pamoja na kutafuta market for them. Tunaangalia sana kwa sababu kulingana na hii sherehe ya leo ya World Food Day, tunaangalia sana mambo na maji, kwa tunasema water is life, water is food, leave no one behind. Ukiangalia kama hii shamba hapa tunafanya mambo na conservation agriculture ili tuweze harvest water yenye tunaita in situ harvesting. Kwa ile maji kidogo yenye iko inapatikana, tunaweza kuproduce tupate chakula bora.